Huenda ikawa mwaka 2023 Tanzania tukashuhudia tuzo za MTV hapa nchini Tanzania, ambazo ni tuzo kubwa sana za muziki kwa upande mzima wa Afrika lakini pia ulimwenguni kwa ujumla. Hii ni baada ya ukurasa wa Instagram wa Wizara ya Sanaa Tanzania kuweka wazi matamanio na nia ya Tanzania kuandaa tuzo hizo kubwa za muziki ulimwenguni. Kwa upande wa Wizara ya Sanaa kupitia ukurasa wao wa Instagram wameandika ujumbe huu hapa: Tanzania yaweka mguu sawa kuandaa tuzo za MTV Africa mwaka 2023. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakubu leo Mei 9, 2022 jijini Dodoma ameongoza kikao cha awali kati ya wizara na wawakilishi wa waandaaji wa tuzo za MTV Africa kutoka nchini Afrika Kusini kujadili kuhusu Tanzania kuandaa tuzo za muziki za MTV kwenye mabano The MTV Africa Music Awards kwa mwaka 2022-2023. Katika kikao hicho, Naibu Katibu Mkuu Yakubu ameeleza utayari wa wizara kushirikiana na kampuni hiyo kwa kuwa ni fursa kubwa ya kuitangaza Tanzania, hasa katika kipindi hiki ambacho serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeweka juhudi katika kuitangaza nchi ili kuvutia wawekezaji na watalii wengi duniani kuja nchini. Kikao cha leo kimetupa fursa ya kuona namna gani nchi yetu itafaidika na ujio wa tuzo hizo. Tumeona wasanii wetu watapata nafasi ya kujitangaza na kutangaza sanaa ya Tanzania duniani. Kuna fursa pia ya kutangaza nchi yetu katika utalii, hivyo tumepokea wazo na tutalijadili na kutoa mrejesho wenye tija, amesema Naibu Katibu Mkuu Yakubu. Lakini pia ameongeza kuwa wizara yake itafanya mawasiliano na wizara nyingine ikiwemo Maliasili na Utalii pamoja na wadau wengine ili kuona namna namna ya kufanikisha tukio hilo kubwa la muziki barani Afrika ambalo likifanyika litakaribisha takriban wageni 10,000 nchini. Kwa upande wake, mwakilishi kutoka MTV ndugu Kabelo Ngakane alisema kuwa wanavutiwa na Tanzania kwa kuwa imefunguka katika nyanja mbalimbali ikiwemo biashara ya muziki na utalii, hivyo ni fursa ambayo MTV itaitumia kuitangaza zaidi ulimwenguni. Ameongeza kuwa kufanyika kwa tuzo hizo kutatoa nafasi kwa wasanii mbalimbali ikiwemo wanamuziki, wachezaji yani dancers, waandaaji wa muziki, watangazaji kupata elimu pamoja na ujuzi mbalimbali katika kukuza sanaa zao. Tuzo za muziki za MTV Africa zilianza tangu mwaka 2008 ambapo nchi kama South Africa, Nigeria, Ghana, Uganda na nyinginezo zimeshaandaa tuzo hizo. Huu ndio ujumbe ambao wameshare Wizara ya Sanaa nchini Tanzania kutoa taarifa hii nzuri sana ya muziki, ya burudani kwa ujumla. So pengine tukashuhudia tuzo hizi za MTV 2022 23 kwa upande wa bara la Afrika. As we know, tunajua ile MTV EMA ambayo ni kubwa zaidi, lakini pia kuna MTV Awards ambazo zenyewe zinafanyika hapa Afrika pia. So weka comment yako ikiwa sisi tutafanikiwa kuhosti hizo tuzo, mafanikio gani au faida gani ambazo tutaenda kuzipata? Wewe kama mtazamaji wa Rick Media, you can drop your comment hapa chini. Yes, utakuwa umetisha zaidi.